Shwari. Celebrate, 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 celebrate. Amezaliwa, amezaliwa Bwana. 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 Amezaliwa, amezaliwa. Mwokozi Yesu, Mwokozi Yesu. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda. Mfalme, mfalme, mfalme wa wafalme. Amezaliwa.
Baba ya Katami Bwana, huduma zote zitakazofanyika Baba ziwe chini ya uwezo wako Bwana. Baba, tunaweka waimbaji Baba mikononi mwako, tunaweka mashemasi mikononi mwako, tunaweka wazee mikononi mwako, tunaweka wachungaji mikononi mwako, tunaweka makatibu mikononi mwako, tunaweka washirika mikononi mwako, tunaweka idara zote Baba ambazo Baba zimo ndani ya neno lako mikononi mwako. Tunahitaji baraka zako zishuke Baba, tuanze pamoja na wewe, tuendelee na mpaka tutakapohitimisha. Asante kwa sababu utakuwa pamoja na wajoli wako Bwana, ni kusudi lako, katika jina la Yesu Bwana uliye na Mwokozi wetu, amen.
Amezaliwa kweli kweli ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Yesu amezaliwa. Amezaliwa kweli kweli ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Kina baba, Yesu amezaliwa. Kanisa lote, Yesu amezaliwa. Hamna.
Yesu amefufuka. Bado wengine bado. Yes. Bwana asifiwe sana. Kwa nafasi hii wageni wenyeji karibuni sana kwa nyimbo mbili, karibuni.
Salimiana jamani. Ujue mwenzako ni nani ambaye umekaa naye. Nachukua nafasi tunasalimiana angalau. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa nafasi hii mzee wa kanisa, karibu utambue uwepo wa wageni.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mashemasi, angalieni utaratibu wa watoto ndani ya kanisa. Mashemasi, hiyo ni kazi yenu, msilale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Krismasi wewe. Sikukuu wewe. Kuzaliwa kwa Yesu wewe. Amezaliwa hajazaliwa? Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wakati mzuri wa kuangaliana wageni, kufahamiana, kutambuana, inakaa vizuri. Basi bila kupoteza muda kwa nafasi hii, tutaanza kuwakaribisha wageni ambao labda wametutembelea, wako kinyume na ni wageni ambao wako madhehebu tofauti na FPCT. Leo wamejisikia kuja kuungana pamoja na sisi. Kama wanaweza wakawepo, basi ni vizuri msimame mtusalimie. Kuwaona wageni wetu ambao tulioalika kutoka Kashaguru waliotufikia, ni vizuri wasimame ili walisalimie kanisa. Mpepe tu. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe uliyechelewa siku mbili hizi zimepita, nakwambia baraka nyingi zimekupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi nafikiri mkiangalia huku mbele kumependeza, kujapendeza? Kumependeza, kujapendeza? Basi niwape story kidogo. Misheni imeona ya kwamba ni vyema Krismasi hii ituchagulie mtumishi ambaye atakayekuja kutulisha neno hapa kwenye Krismasi hii, tawi la Sibwesa, parishi ya Kalia hii, ambaye ndio huyo. Kwa heshima na taazima, simama wasalimie kanisa Sibwesa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza binafsi ninayo amani ya kutosha, yani moyoni mwangu, furaha kama zote. Namshukuru Mungu tupo katika ibada hii kwa ajili ya wale wote ambao hawakushiriki nasi tangu tulipoanza. Basi kwa majina yangu naitwa Oferi Ndaruhijwe Mununi. Basi misheni nimeona vema niwepo hapa, na mwaka jana tena nilikuwepo hapa. Mungu aendelee kutubariki. Amen. Nilitamani sana kama ningekuwa na mke wangu hapa, lakini yeye naye ni mtumishi, ni mhudumu. Wameenda kuhudumu kule Rukoma, anaimba kwaya ya Soali pale Kalia, na kwa sababu hiyo naye yupo kazini. Watoto Mungu anajua walibaki wenyewe, hatukutafuta hata mtu wa kubaki nao. Bwana atajipatia. Mungu atubariki. Amen. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kabla yote, kwa utaratibu wetu, wenyeji mtakaa, sisi wageni tuwakaribishe sasa. Tusimame ili tupate kuwakaribisha wageni, tuendelee na mambo mengine. Tutahesabu kama kawaida yetu. 1, 2, 3. Karibuni wageni wetu na Mungu awabariki pamoja nasi. Basi katibu, mpe mkono mgeni aliyoko karibu yako. Wewe baba, mpe mgeni mkono aliyo karibu yako. Amina sana. Msimamizi hivyo hivyo, onyesha ishara ya upendo, onyesha ishara ya umoja. Inapendeza sana, inapendeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibuni sote kwenye ibada ya leo na Mungu atubariki. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hicho kilikuwa ni kipindi kwa ajili ya wageni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuna mgeni tena mahali hapa, wote tumekuwa ni wenyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Jisikie amani, jisikie vizuri. Yesu yuko mahali hapa kutuhudumia. Haleluya. Kwa nafasi hii sasa tunakwenda kwenye kipindi cha shukrani na mahitaji. Yapo mengi Mungu anatenda katikati yetu. Karibu kama unalo kusema mbele ya kanisa, ni nafasi yako sasa. Watu wawili au watatu, unaweza kuwa na maneno machache ya kusema mbele za Mungu na mbele za kanisa, ili watu tupate kumtukuza Mungu pamoja nao. Nafasi ni nafasi ya shukrani. Pia kuna kitunga mahali hapa, kama labda unazo shukrani, ni nafasi yako sasa mahali hapa. Karibu kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Basi pale tuna shukrani, pana mahitaji. Bado tunahitaji Mungu atusaidie katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Haleluya. Basi kwa kumheshimu Mungu, tunyoshe mikono yetu miwili kwa ajili ya shukrani na kumhitaji Mungu ili Mungu atusaidie. Tunaomba wimbo wa kuabudu alafu
Wewe ni Mungu, ni Mungu. Tena wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Tena wewe, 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 unaweza. Tena unaweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Tena wewe, wewe ni Mungu, ni Mungu. Baba unaweza. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba mbinguni
Endelea vikali mno kuliko vingine vyote katika dunia hii. Umetofautisha na wanyama na ndege wa angani na wadudu watambaao. Kwa neema yako umetupa kibali tukujue Mungu wa kweli, Mungu wa haki. Umetuwezesha tukutumikie wewe Yehova usiyebadilika, Mungu wetu. Tazama sasa Baba, tunaendelea kukuita katika maisha yetu yote ya kiroho na ya kimwili. Endelea kututunza sawa na mapenzi yako, endelea kutuhudumia sawa na mapenzi yako, maana ni wewe utendaye Bwana, hakuna kama wewe Yehova. Mungu utupendaye ni wewe Mungu wetu Yehova. Sema nasi wana wako, tuepushe na hila zote za shetani, zishindwe katika jina la Yesu. Endelea kutuongoza na Roho wako katika utumishi wote. Asante kwa machache Bwana, tunaamini mengi utaendelea kutenda katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme.
Kuzaliwa kwake mwana wa Mungu kulikuwa kwa ajabu, ajabu sana. Kuzaliwa kwake mwana wa Mungu kulikuwa kwa ajabu, ajabu sana. Kuzaliwa kwake mwana wa Mungu kulikuwa kwa ajabu, ajabu sana. Kuzaliwa kwake mwana wa Mungu kulikuwa kwa ajabu, ajabu sana. Alionekana kuwa na mimba. Alionekana kuwa na mimba. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Mariamu aliweza kubeba mimba. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Mariamu aliweza kubeba mimba. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Mariamu aliweza kubeba mimba.
Ndio Christmas. Christmas oye! Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Amezaliwa kweli kweli ndani ya mioyo yetu. Basi tusikilize utaratibu wa wiki. Matangazo ya leo tarehe 25 mwezi wa 12 2025. Tangazo namba 1 kabisa, leo tutakuwa na sadaka ya zawadi kwa ajili ya wageni wetu. Kwa hiyo jiandae kutoa sadaka hiyo. Tangazo namba 2, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026. Jamani, tutakuwa na ibada ya kumshukuru Mungu mahali hapa. Kwa hiyo usijidharau ukakaa nyumbani ukakosa kuja kumshukuru Mungu wako. Njoo umshukuru Mungu wako kwa matendo makuu aliyokutendea toka ulipoanza mwaka na unakwenda kumaliza mwaka. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nakuomba ufike mahali hapa tumshukuru Mungu kwa pamoja. Itakuwepo ni ibada kwa ufupi, hatutochukua muda wa kutosha. Tangazo namba 3, tarehe 18 mwezi wa kwanza 2026 tutakuwa na harambee ya kuwasaidia wale watu wa Mtakuja. Kwa hiyo tarehe 18 jiandae, imebidi tuipeleke huko. Tangazo namba 4, Jumapili ya kesho kutwa tutakuwa na ushirika mtakatifu. Kwa hiyo washiriki wote tunaomba tuwepo kwa ajili ya ushirika. Huduma. Jumapili kiongozi atakuwa nesi. Jiandae kwa huduma hiyo,